Boss, sisi tunaitwa Ngochi Media, tunakuja kutembelea, tuko na maswali mbili tatu ambayo tungependa tupate majibu kutoka kwako. Unaweza kujitambulisha?
Naitwa John Mauridi, ni kiongozi wa Kibenge TV Uvira.
Kibenge TV tunaiona kama ni TV kubwa sana Uvira ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana kabisa.
Asante.
Tunakumbuka wakati ni M23 ilikamata Uvira, ulikimbia au kukua hapa Uvira.
Okay.
Unaweza tuambia ulikuwa wapi na ilikuwa sababu gani?
Donc par rapport na agression yetu ya nchi, tunajua pour le moment tuko agressé na adui, mais aussi ni ça fait au moins plusieurs fois anakuwa menacé sana na M23. Souvent wakati na postaka sana kuona mafro kupata habari za kweli. Donc c'est comprendre pourquoi M23 ama baagressé na pays apendaki tuseme ukweli ambao unafanyika. Donc napata na menace, kuna wengine wakanitafuta, napigiwa simu. Wakati M23 nafika hapa ikabidi nitoke. Na wakati nitoka ilifika kwa bureau yangu ikafungula, ikafika kupali ikamenace watu. Donc sikuwa hata na droit kubakia Uvira kwa ufupi.
Tunashukuru tena tunakuona kufika kwako hapa inamaanisha kwamba hali kwako imeshakuwa salama. Ndio maana ya presence yako hapa.
Sawa. Okay.
Sasa hivi dairi unaweza exercer kazi yako. Unaweza katuambia, je, uko na uhuru katika kazi yako, zile mamenaces zingaliki ama zimeisha kuisha?
Ndio. Donc hapo kwa niko sina boga puisque niko mpei na niko nafanya kazi. Sisi saizi kupana habari ya ukweli kote ya donc ushindi wa ennemi.
Tujibia kama unafanya kazi yako vizuri bila menace yoyote actuellement.
Faut sina menace puisque même si ni menace niko mbali na kwenye niko ni nguvu sana kunifikiria huko puisque nafanya kazi niko neutre, nagusa huku nagusa huku. Sasa pour le moment niko hapa kwenye gouvernement iko, hata nikisema ukweli wote ule gouvernement hizi ni menace, sauf que wakati unasema inasema ile réalité kwa wale ba M23 wanakuwa watu menace, mais hapo kwa niko free kabisa, najisikia tu huru sana.
Unavyosema ya kwamba uko free, una exercer kazi yako en toute neutralité.
Okay.
Est-ce que uko siri kama ukishasema ushindi wa adui, gouvernement haitokusumbua?
Hapana, pourquoi inisumbua wakati iko tu wazi kwamba adui anazogea, adui anarudia nyuma, adui anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ukweli ambao unaonekana, mtu anaona ukweli kweli.
Na
Même si mtu mwingine atasema ah, pourquoi anasema hiki? No, oui, c'est ni kweli parce que mtu bakirekebea for village fulani, il faut sema wazi il faut mtu mayo kama maiko mbali kama village fulani ishakamatiwa.
sasa actuellement ukishasema vile media ikisema kama village fulani inakamatiwa na wadui, naye anaitiwa kuwa adui, watu wanasema kwamba ile ni media yenye iko ya M23, ni media yenye iko soutenue na Rwanda, ni media yenye inapiganisha Congo. Je, bila bishawe kufikia na unakuwa unajikinga kivipi?
Donc inatokana na surtout na batu kutokuelewa. Wakati ukisema ukweli, nasema huko mtu wa M23, mais côté gouvernement na wazalendo hawezi niambia vile. Mais il y a des fois kinaweza tukuta adui a M23 anachukua muda wa kusema kutaka kusagiri gouvernement. Wakati kama mimi naona ni uongo, sisema vile. Lakini wakati poko hatua fulani au ma vitu ambavyo yanafanyika, mfano par exemple barabara Bukavu, sisi dhana ya raia ke Bukavu haikamatiwa wakati inakamatiwa. Même si utachukia wewe, mais il faut niseme ukweli. Mais côté ya wazalendo wa gouvernement na FARDC, ukisema vile haitachukia jua ni kweli na haita ni menace. Depo ni kuchaguka menace na ni gouvernement ni wazalendo, mais aussi na FARDC. Sijawahi kuwa menacé
Kwa kukusikia ile inamaanisha ya kwamba gouvernement inafanya kazi yayo vizuri.
100%.
Gouvernement haiti pression mapresse kusema iwe natoa habari za uongo kusudi tu kufurahisha raia, ila inaacha media zifanye kazi yayo kwa usahihi.
Haijawahi. Sauf tu raia ndio inakuwa na ile ushabiki.
Raia ndio iko na ushabiki. Ah, okay,
Nataka isikie wenyewe, nataka si tu ushindi surtout. Na kwa ile raia iko côté ya M23 nataka isikie tu ushindi wa M23.
ushindi wa M23. Ah, okay.
Donc c'est pourquoi naweza sema côté ya M23 ya des métiers qui boko na wanasema tu ndani ya uongo wanasema, mais sio kwetu. Tukishindwa tunasema, tukishinda tunasema, puisque c'est tout connaître.
Okay.
Ouais, c'est ça.
Na kwa nini tangu hii fujo ilianza hatujawahi kuona hata habari moja katika Kibenge TV inayotoa ushindi wa M23? Hii siku zote ni ushindi tu wa wazalendo, ushindi wa wazalendo, ushindi wa wazalendo.
Ah ouais.
Tatizo ni nini?
Je pense que unafaa confusion puisque sijawahi kusema habari ya uongo media yangu. Si mvua panakuwa hatua.
Fulani ambayo adui anaifanya, raia anatakiwa ajue kwamba adui anafikia hapa. Unaona? Kwa kusema kwamba hakuna habari ambayo tushaye kufanya ya adui labda alibana mgini fulani, sidhani kama ni kweli. Tuko neutre si.
Una nini la mwisho la kuambia raia na watu ambao wanakufuatilia na watu ambao wanapenda kazi zako?
Ya mwisho ni kwamba watu fait confiance, mais aussi wache kuwa na ushabiki, parce qu'il y a des fois ukisema ukweli mtu anakuwa anachukia. Unaona? Kwamba juzi juzi hapa wakati tulikuwa tunaambia watu kwa bana Sange, watu wanasara, batu wanasara, pana bwana mninge ni baibu, banani bana Sange. Mais faut baelewe kama kiko mimi faut ukweli faut usemewe na uongo faut usemewe. Sio kama uti ukisema hiki ndio kwamba uko adui ama uko adui. Sasa
Tunakushukuru sana bwana mkubwa. Sisi ni Ngochi Media, tuja